Msibani kwa rafiki yetu Dida. Lakini kwa sasa tumepata nafasi ya kuongea na mmoja kati ya watangazaji ambao wamefanya naye kazi kwa muda mrefu, kwa zaidi ya miaka 10, si ndio? Dr. Kumbuka, kwanza pole sana.
Shukrani kwa sote, pole kwa sote, kwa sababu msiba sio Kumbuka peke yake, msiba wa tasnia nzima ya wanahabari, lakini kwa watu ambao wameweza kufanya kazi na marehemu, kwa msiba wote kwa ujumla.
Ni kweli. Kwa wengi sisi tumekutana na taarifa za msiba huu kwenye mitandao ya kijamii, lakini wewe ni mtu wake wa karibu, nafahamu pengine hata kwenye kuumwa kwake labda ulikuwa unafahamu. Tupitishe kidogo kwa sisi ambao hatufahamu, alikuwa akisumbuliwa na nini?
Dida kaumwa takribani wiki 2 mfululizo, kwa sababu hata mimi taarifa nimepata, inabidi nije niwasiliane na familia niweze kujua taarifa kwa kina kwamba shida ni nini, lakini mwisho wa siku kupata kusikia kwamba vidonda vya tumbo vinamsumbua na akapata nafasi ya kupelekwa Palestina, Palestina kwa mwisho Muhimbili kwa takriban wiki 2 nzima. Na wewe nilipata taarifa baada ya kuona kwamba kwa nini Dida asikike hewani. Kwa inabidi niulize, kwa sababu mimi mafamilia hapa nyumbani muda wote nakuja. Kwa nikamuuliza kaka mkubwa, akaniambia kweli ndugu yako anaumwa. Sawa. Bahati nzuri au mbaya, mimi nikawa sipo nchini. Nikajaribu kufanya utafiti, kweli nikapata hizo taarifa. Sasa narudi jana na leo hii nafika, jana nafika tu usiku na taarifa msiba usiku.
Pole sana.
Kwa hiyo ndio ilipotokea hivyo.
Ulikuwa ndio unatoka safari
Kabisa nimetoka safari jana, nimeingia kama saa 3:30 hivi usiku. Nafika tu mimi napata tu network out ndo napata taarifa msiba.
kutoka kwa nani?
Nimepata taarifa msiba, simu sasa nayo zinaingia nyingi sana kwa airport, simu nyingi sana zinaingia. Najiuliza, simu nini? Naulizwa kinachoendelea mtandaoni kweli? Kweli naangalia DM yangu nakuta message nyingi sana. Nikamwambia mimi sikuwepo, kwa sehemu ambayo ina network, ndio maana nikashindwa kupata hii taarifa mapema. Yaani mimi hapa niko mnani surprise kwa kuniambia kwamba Dida amefariki. Kweli kumbe taarifa jana nimeipata niko uwanja ndege.
Okay. Pole sana.
Kufika hapo ndo napata taarifa msiba amefariki.
Wakati unaingia hapa watu wengi walikuwa wanakwambia, ambao umeongozana nao hasa, walikuwa wanakwambia hebu kaa chini, unaweza ukadondoka, haujalala kabisa. Niambie hali yako toka kupata taarifa hizi mpaka sasa.
Kikweli hamna kitu rahisi ambacho mtu anaweza akasema msiba mzuri. Msiba hamna msiba mzuri. Ukiona msiba mtu anakuambia mzuri sio wa kwake, lakini kila msiba ni wa uchungu. Mimi jana tu binafsi siwezi kulala. Kai asubuhi siweza kufika kulala chochote, kufanya chochote. Nimeshindwa. Yaani nimeona kama imekuja kama kitu cha ghafla, ni kwamba sawa ugonjwa unaumwa, lakini kifo kimeumbwa, lakini mbona kifo kimekuwa kama kifo cha ghafla? Kweli tushazoea mtu unazika mauti upo, lakini hii imekuwa surprise. Yaani bora ungepata taarifa ya mtu anaumwa labda miezi au mwaka, unasema mtu anaumwa, lakini mtu kwa muda mfupi tu mtu anaondoka.
Yeah. Wewe umefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 10 mkiwa Times.
Yes.
Baadaye mkapata na off, yeye akaondoka hivi, wewe ukaenda hivi. Pengine tupitishe kwenye maisha ya miaka 10 ya maisha ya urafiki wenu wa mpaka familia na nini. Alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa ni rafiki wa aina gani kwako?
Hakunaga marehemu ambaye anasema kwa mabaya, lakini pasina kuwa nakumbuka, pasina kuwa na Dida kusingekuwepo Kumbuka. Huyu ambaye mnamuona hapa na kumwekea hizi kamera za waandishi wa habari. Dida ndo amemnoa Kumbuka. Dida ndo amemtoa Kumbuka Uswahilini. Kwa hiyo ukizungumzia mafanikio ya Kumbuka unazungumzia nafasi kubwa, na hili kila siku nalisemaga sio kwenu, hata kwenye vyombo vya habari ambavyo binafsi nimepita. Asilimia kubwa ya Kumbuka, mafanikio ya Kumbuka, 50% Mwenyezi Mungu kwanza, kila 50% ya kwa Dida. Dida ameweza kumnoa Kumbuka, Dida akamfundisha Kumbuka, hii ndo mic hapo unatakiwa uende hivi, hapa unatakiwa uwe na tafsiri ya neno hili, neno hili unatakiwa ulifanye hivi ili usiliweke wazi, ili lifumbe, lizungumze hivi. Kwa hiyo unavyoona chochote, Dida ndo source ya Kumbuka kumuingiza kwenye uandishi wa habari.
Kweli.
Kumbuka kuzungumza kwa segment ya mcharazo, sawa, ambayo alikuwa ameiacha marehemu Bihindu. Sawa, kutoka pale katika kula za wasikilizaji mimi nikaibuka kidedea. Kuibuka kidedea nikapewa pesa taslimu kama mshindi. Baada ya hapo, sasa baada ya watu kuona message nyingi sana, wakasema kwa nini huyu mtu asibaki hapo? Kwa nini mtu asibaki hapo? Uongozi wa Radio Times wakanitafuta kwa mara nyingine. Unaona, kwa bwana sisi tumekaa tumeongea, Dida anakutaka sana kwenye kipindi. Anaona ni kuna kitu ambacho mna bond kwenye kile kipindi. Nikamwambia sawa, mimi siishi Dar, mimi naishi Morogoro. Uongozi wa Times FM kiongoza na Dida, Dida akaniambia hapana, kama huyu mtu anamtaka mpangieni. Nikapangiwa Kinondoni mahakamani kwa mara ya kwanza, kutoka Morogoro kuja Kinondoni mahakamani, nikapangiwa pale na Radio Times FM. Hiyo ndio safari ya kwanza Ya maisha ya Dr. Kumbuka kuingia kwenye huu uandishi wa habari.
Baada ya hapo maisha yaliendelea.
Maisha yaliendelea.
Ni kitu gani ambacho tunakikumbuka kwa marehemu kwa sasa hivi na kwa tujifunza sisi ambao tupo?
Dida kuwa mnafiki. Ukimkwaza anakuambia hapo hapo. Mwepesi, alikuwa mwepesi, ukisikia kitu ana panic. Temper ndio ilikuwa kwake kubwa, lakini hakuwaga mnafiki. Na Dida alikuwa una uwezo kumwambia hata kitu saa 7 usiku, Dida na 1 2 3 na shida. Nakumbuka mimi pale nilipopangiwa kuna wakati kodi iliisha. Ilivyoisha na kipindi kwa mimi sina mshahara. Nalipo tu nauli ya kwenda na kurudi kazini. Nilipomwambia Dida mimi natoa vyombo nje, Dida aligoma kuingia kwenye kipindi. Akasema kama mtashindwa kumpa nauli kumbuka nini ni kodi kumbuka, basi na mimi sitaingia kwenye kipindi. Dida aligoma kurudi kwenye kipindi mpaka mimi nilipopewa kodi. Kwa ni hakuna mwanadamu ambaye ana mabaya yake, ana mazuri yake, lakini kikubwa zaidi alikuwa mtu. Ndio maana nasema kwamba, na hili nasisitiza, maisha ya Kumbuka asilimia kubwa Mwenyezi Mungu ameweka baraka zake, lakini yana asilimia kubwa sana.